Millet, oxtail millet.
Foxtail millet.
You can do maize also.
Yes. There is even a member of parliament who has been inviting me to go there.
I saw some crops.
Yes, so it's being done.
Okay, thank you very much.
It's being done.
Asante, Your Excellency, karibu to the Minister of Housing.
Asante.
Hey,
I hand over now.
how are you, Chairman? How are you?
Yes. Your Excellency, karibu nyumbani, karibu nyumbani. This is State Departments of Housing and Urban Development. Your Excellency, the seat you are sitting on and all the furnitures you see around, they've been made by our local Juakali. So apart from the four walls and the roof of Your Excellency, we're also creating employment and work for our Kenyans. And Your Excellency, to access the affordable housing project, you go through Boma Yangu platform. This is a state-owned developed platform, but managed through eCitizen. Your Excellency, to register, you go through a code, USSD code, *832#. And from that registration, Your Excellency, now you are able to save and eventually be allocated a house. With us here, Your Excellency, we have two Kenyans who have gone through that process, Jemima and Joseph, and I wanted them to do a real-time allocation where Jemima has saved about, she'll tell us how much she has saved, and Joseph also will tell us how much he has saved. And today they are going to be proud owners of houses at Starehe project. So,
The Parkland, Park Road.
no, the Starehe.
Oh, yeah.
Ile to loud. Yes, under construction.
Okay, the one that's under construction.
Yes.
They are booking.
Yes, they are booking.
Okay, very good.
Yes. So, we start with you, Jemima.
Your Excellency, thank you so much. My name's Jemima Nyaboke Lachami. I come from Kisii. Kisii, we are privileged, we have the soapstone carvings. So I started doing the work when I was young. So I know how to do the smaller things of the carvings, which attracts the tourists sometimes and the local customers. But most of my customers are the local customers. So when they buy from me, the little money I get, I have to four kids. I have to pay the school fees for them, and the little I have to save because I was interested in Boma Yangu. Boma Yangu, I like it because I want to own my own house, which is near to town, our city. And as you can see, I'm somehow disabled. So I want somewhere where I'm capable of walking even town, doing like walking alone, and where I can easily reach my customers. So the little I've saved is 413,000, which I think through you, Your Excellency, thanks a lot for what you are doing. Because of this program of saving, I would like to have the Starehe housing, 3-bedroom house, which will allow to me to meet my family. So that's my...
Already, Your Excellency, she has saved 413,500.
Na hiyo kusave, mtu unajinyima, si ati ni pesa unapata once. Savings means the little you get, you save. As time goes by, you end up getting it's growing. With time, it's growing. The little time I get, the little money as I get from the small business, I save. That's how it has come to 413,500. So, Your Excellency, I'm happy. The challenge I have with my business, which I may say, is because of access of the customers. Most of my things are carved in Kenya, which attracts tourism. I have the problem of exporting because I have a lot of them, because it's a family business. Most of my family, they know how to carve and how to do the finishing. So we want to export. The only challenge is reaching the customers, which will buy in big quantities. So to me, Your Excellency, this is not an easy thing. Reaching you, Your Excellency, is not easy. It's a chance, one chance given in life. So I could like you to assist me if I can please the Excellency for Trade, Mr. Kuria. So who is, I think, can access me, how I can reach the tourism people, or I can do my export to foreign countries like European countries, which would like my things because I do them as a loan. And I can even encourage those ones who are disabled like me, When you are disabled, you are not disabled like that. Disability is not an inability. You can save the little you get. Even the Mama Mboga people, you can save the small things. 50 shillings, 100 shillings will make you achieve Boma Yangu house, which will make you change your life completely. Thank you, Your Excellency.
Thank you very much, Madam Nyaboke. You have said three things here. Number one is this furniture. So you are aware that we have all this furniture that is here. We have decided as a government that all furniture that we are going to be using in Kenya, starting with those we buy as government, must be furniture that is locally made. The Buy Kenya, Build Kenya must have some meaning, number one. And that is why we have said in this year's budget that importing furniture will attract taxes, because we believe we have built enough human capital, enough skills and expertise to be able to make furniture in Kenya that is good quality and that can serve us. That's number one. And I want to encourage Kenyans wherever they are, you should be able to buy local furniture that is made by our young people, that is made by our entrepreneurs. Number one. Number two, Madam Nyaboke here said is engaging on this platform of Boma Yangu. And in Boma Yangu, you don't have to know anybody. You don't have to know the PS, you don't have to know the chief, you don't have to know the next guy. It is just by going, what is that USSD number? Star 832 hash. We are telling the people of Kenya, the same way you do star 254 hash to get onto Hustler Fund. You now need, if you are looking for a house, don't look for the chief. Don't look for the assistant chief. Don't look for the member of parliament. Go to your phone, star 832 hash. You will get onto this platform. You will get the places where government is building houses. We will roll out now this exercise in every county and in every constituency. And you are free to choose where you want to buy a house. If you want to buy a house in Nairobi, even if you live outside Nairobi, you can buy a house in Nairobi. If you want to buy a house in Nyamira, even if you come from any other part of the country of Kenya, you can buy a house in any part of the country. This Boma Yangu will not discriminate. It will take you as a Kenyan, and you need to save so that you can buy a house. We are very happy that now Parliament has approved the program that will enable government deliver on this project of housing so that more Kenyans like Nyaboke here can have access to a house to buy. And we are making those houses affordable. This house that we are building in Starehe is among the affordable houses, but there is a lower category of houses that we are going to have social houses that will even be cheaper than this.
They have social housing here as well.
They also have social housing in this program. So that's very important for us to know, because many Kenyans are asking us, how sure am I that I'm going to get a house? How will I get a house? This is how you get a house under the government's affordable housing program. Hash 832 star 832 hash. You will be there. Begin the process, start the saving, identify the house you want to buy. If it is available, the system will tell you so many houses are available. You can choose which floor, you can choose what type of a house. Are you looking for a social house? Are you looking for a one bedroom? Are you looking for a studio? Are you looking for a three bedroom? It will all be available there, and you don't have to know anybody. Technology has made it possible for us as an administration to eliminate knowing people, favoritism, corruption that you have to pay somebody to get what you want. The system has no human interaction. We upload and you will know when the house will be available. You will know how much deposit you need for that house. And now that we have the housing levy, we will not only make these houses a lot more affordable, but there will be a mechanism for you to access a mortgage for us to make it possible for more Kenyans to own homes. I think that is, yes,
But also it's important to note that Boma Yangu is actually a marketplace. So everyone that is in the market is integrated. So for example, Starehe, the developer, is here. So Starehe units are already uploaded. The financiers are also uploaded. The Juakali people are also uploaded. So everything, it's a digital space where we bring everybody that is dealing with the matters to do with housing on one platform. So that is very important. And the other thing that is very important, Your Excellency, and I think that is what you have alluded to, is that we are rolling out housing in every constituency. So far, under evaluation right now, we have the first 29, which are almost ready.
29 constituencies
29 constituencies for our 200 unit program. Then we have another 66 that are at the design stage. In total, we have ready 178 constituencies that are at different stages because there's assessment, planning, and all that.
that you already have where to build.
The land is available. In fact, we have 524 parcels of land. So there are some that are going through initial assessment, some are going through planning, some are going through design. And so you can look at Boma Yangu as a conveyor belt where we will be at various places, then it's uploaded. So it is important that Kenyans get used to the platform and they can know, once they register, by the way, Your Excellency, they elect where they want to buy a house. That's important for us also because we are able to have demand-driven housing. Two, once they elect, they will be notified when a housing scheme is coming up. They will get a notification that now there is a housing scheme coming up at your backyard. So you can start, you can go, you can look at the renders, and you can choose the unit that you want. And you continue saving towards it. Once you hit the threshold, which is 10% deposit, we will finance you 90%. That is how it works, Excellency.
So hapa katika hii mtandao ya Boma Yangu, Mkenya anaweza kuamua mahali anataka kununua nyumba na ataambiwa kwa hii mtandao kama kuna tayari manyumba iko inajengwa, ama kama hakuna ataambiwa ni lini ni nini itakuja, na ikikuja aanze kusave.
Kabisa. Yes. Itakuja. Aanze kusave kabla.
Akifikisha kabla anaweza kuanza kusave hata saa hizi akingojea.
Aanze tu kusave. Hata saizi. Yes, hata saizi akiregister,
Kuna kiwango ya kusave ama unaweza tu kusave kila kwa
minimum ni shilingi 200. Any transaction minimum ni 200.
utume 200 ukingojea.
200 ukingojea.
Kwa sasa hivi Wakenya wangapi wako wameanza kusave?
Tuko na 367,000 Kenyans ambao wako 67.
Wakenya 367,000 tayari
Yes. Wako kwenye Boma Yangu. Wameregister.
wameregister.
Alafu tuko na kama 33,000 ambao ni active savers. Wana save.
Wakenya 33,000 tayari wanaendelea kusave.
Yes, wana save. Naweza kupatia statistics za jana kwa sababu tuko na live dashboard. It's only tungeweza kutoka hapa lakini ninaweza kuonyesha haraka sana. Tunapata this information. Sasa jana, Your Excellency, tulikuwa na watu 125 waliregister jana.
Jana waliregister katika mtandao hii ya Boma Yangu.
Waliregister mtandao wa Boma Yangu. Jana 300 walisave 367,910.
Yes. Jana peke yake.
Jana peke yake.
Yes.
Average saving ni about 43,500 a day.
Yes.
Wana save. Katika hao hii mwezi peke yake wa June tuko na 10,538 already wameregister.
Hao wamesave since June ianze 17,443,626 shillings. Na the number of people total registered at Boma Yangu ni 367,373. Hao wote kwa jumla wamesave.
Wale active savers ni 33,000.
Active savers ni 33,000.
Very good.
Lakini 367 wameregister, lakini kwa sababu hawakuwa wakiona activities, hawaoni nyumba zikikuja, hawajakuwa. Kwa hivyo kuanzia leo we expect kutakuwa na watu wengi. First of all wataregister, na also tuna expect hii saving itaenda juu. Mpaka saa hizi, Your Excellency, we have 1.8 billion, watu wamesave 1.8 billion, 1.8, 1 billion 845 million 121,588
Okay, so message kutoka kwetu kwa Wakenya ni kwamba kama serikali tumesema tunataka kujenga nyumba 200,000 kila mwaka.
kila mwaka,
Hizi nyumba 200,000 kila mwaka zitajengwa sehemu zote za Kenya.
sehemu zote za Kenya.
Kufikia sasa tuko na constituencies 178 ambayo tayari tuko na mipango katika viwango mbalimbali.
Na nane. Shamba iko kabisa.
Shamba imepatikana kwa constituencies 100,
No, tuko na shamba katika constituency zote, tuko na mashamba
constituencies zote kumepatikana mahali ya kujenga hizi manyumba.
mahali ya kujenga, lakini lazima, kwa sababu kujenga lazima uanze assessment, kwa sababu pia lazima tuangalie mahali gani iko karibu na infrastructure ili tusikuwe na gharama kubwa ya infrastructure.
Yes. Ni mahali gani shamba, kuna lami, kuna inaweza maji itafika pale namna gani, stima itafika pale namna gani?
Kuna lami, kuna maji, itafika namna gani, planning kabisa.
Ndio.
Lakini zile ambazo zimepita hiyo laini ni 178 constituencies.
Yes. So tayari constituencies 178 wamekuwa assessed na wamepita mtihani kwamba tunaweza kuanza kujenga nyumba.
78. Yes. Kabisa. Kabisa.
Sasa ile kazi inaendelea ni kuchora, kupanga, alafu tutaweka kandarasi, alafu ndio tutajenga.
Ni kuchora, kupanga kandarasi, tutaanza ujenzi.
Umesema kwa hizi constituencies 29 tayari umefanya kandarasi.
Yes. Kandarasi tumefanya, evaluation inamalizika hii wiki, alafu tuta award, alafu tutafanya groundbreaking.
So naweza kuwaambia Wakenya katika mpango yetu ya nyumba 200,000 kila mwaka, tayari kuna Wakenya 33,000 ambao wanafanya saving wakielekea kununua nyumba.
Yes. 200. Yes. Nyumba yao.
Bado iko nafasi ya karibu Wakenya 160,000 na kitu hapo, 67, ambao wako na nafasi ya kuanza ili nyumba ambazo tunajenga 200,000 kila mwaka, kuna nafasi ya Wakenya kununua, na hizi nyumba zitakuwa bei na gharama ya chini kuliko zile ziko katika soko wakati huu.
Kweli. Yes. Kuanza. Yes. Kabisa. Kweli. Kabisa.
Na vile vile tunawaambia Wakenya sio lazima ujulikane na mtu yeyote kuwa katika hii mpango ya kununua nyumba ambazo ni za bei ya chini kupitia kwa mpango wa serikali.
La. Kabisa.
Kila Mkenya ukitaka kuwa katika hii mpango, kama unahitaji nyumba, enda kwa simu yako *832 hash, utakuwa kwa hii mtandao, alafu utasema unataka nyumba, utaonyeshwa mahali kuna mpango ya kujenga nyumba, ni nyumba kiasi gani, ni one bedroom, ni two bedroom, ni three bedroom, ni studio, ni social house, ni namna hii namna hii, alafu utajipanga kuanzia hapo.
832 hash. Utakuwa kwenye mtandao. Utaonyeshwa Yes. 2 bedroom, 3 bedroom, social house, ni low cost housing. Kweli.
Lakini ya muhimu, anza saving, na unaweza kuanza na pesa kidogo, shilingi 200 unaweza kuweka pale.
Anza saving. Shilingi 200. Unaweza kuweka pale.
Najua Mkenya ataniuliza na nikiwa na 100, ungoje ngoje ujaze ikuwe 200, alafu uweke save.
200. Kweli.
Lakini ukiwa na 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 10,000, endelea
Kweli.
na kuchangia. Si namna hiyo?
Kweli. Namna hiyo.
Tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja.
So na hiyo mpango sasa imeanza kwa kasi.
Inaanza kwa kasi sasa.
Sasa kwa sababu Wakenya na bunge wamekubalia serikali katika ile 1.5%, Ambayo Wakenya watalipia na watalipiwa na wale
Yes. Mwajiri.
wamewaajiri 1.5%. Itasaidia idara yako kwa njia gani katika hii mpango ya housing?
Itatusaidia kwa njia hii, Your Excellency. Sasa tuna wale investors. Tuko na over 200 investors ambao tume onboard throughout the period. Wengi wao kama uliona tulikuwa na nyumba tulikuwa tumeweka especially western side ya Kenya. Tulipeleka kandarasi, tulipata tu wachukuzi wawili peke yake. Kwa sababu wakiangalia pale wanasema hawaoni kama kuna manufaa huko ama kuna watu wanataka kununua nyumba. So lakini tukiweka Nairobi na Kiambu na hapa karibu tulikuwa na investors zaidi ya 100. Sasa tunataka kuambia investor hivi, wewe uje na pesa yako, tutakupatia shamba mahali ujenge. Ukimaliza kujenga hizo nyumba kulingana na ile makubaliano yetu, utupatie ufunguo, sisi tukulipe. Kwa maana sasa Wakenya wanaanza kujumuisha pesa kila mwezi, na tutakupatia kile kitu inaitwa offtake guarantee. Kwa hivyo kule Nyamira ama kama ni Kehancha, you don't need to worry kama ni nani ananunua nyumba huko. Wewe unaona serikali na serikali inakuonyesha iko na pesa, unalipa, sisi tunabaki Wakenya wenyewe wakijiallocate bila wewe investor kushindwa kama wata afford ama hawata afford. Alafu ya pili, Your Excellency, hiyo pesa itatusaidia namna gani? Itatusaidia kupunguza ile riba, interest rate. Interest rate saa hizi uliona juzi Central Bank wameongeza ile interest rate. Ni kumaanisha kama uko na mortgage huko nje labda karibu ifike 20%. Sasa hivi kwa huu mpango wa serikali, kama uko social housing tunakupatia 3% na tunakupatia miaka 30 kulipa na ni fixed. Kwa hivyo hata interest rate ikienda juu yako haiongezeki. Wale wenye wako affordable housing watapata 5%. Again fixed mpaka miaka 30. Hivyo tutaweza kufanya mtu ambaye ako wa chini kabisa anaweza pata nyumba a studio at 2500 ya social housing. Anaweza kupata one bedroom ya social housing at 4500. Atapata two bedroom 6500. Kwa affordable housing itakuwa ni 5000, 10,000, 15,000 kwa one bedroom, two bedroom, three bedroom respectively. Kwa hivyo hiyo kujumuisha ya pesa ndio imeweza kutuwezesha ku finance wa Kenya na pia kuondoa ile risk investor anasema hataki kujenga mahali hapa. Hivyo hiyo ndio hiyo levy inasaidia.
Okay, vile nimekusikia Bwana PS, umesema hivi.
Yes.
Umesema hii hazina ya housing ambayo sasa Wakenya wanachangia
Correct.
itatusaidia mahali nne. Ya kwanza, itawezesha sisi kujenga nyumba mahali ambapo kawaida wale wanajenga manyumba hawangeona ya kwamba kuna maana.
Kweli.
So tunaweza kujenga nyumba kila sehemu ya Kenya, hata mahali ambapo private investors hawangejenga.
Kabisa. Hawataki kwenda.
Number one. Number two, itatusaidia kuhakikisha kwamba wale Wakenya wa chini ambao wanahitaji social housing, wale ambao wanahitaji affordable housing, badala ya kulipa sasa interest ya 15, 18, 20%, yule Mkenya wa social housing atalipa 3%.
Correct. Correct. 20. Correct. 3%.
Wale ambao ni wa affordable housing 5%.
5%. Yeah.
So itatusaidia kupunguza ile riba ama interest ili manyumba iwe affordable.
Correct. Yes. Affordable.
Vile vile katika hiyo mpango yako ya kuambia investor, wewe jenga nyumba, ukimaliza sisi tutakulipa, wewe uende, tutajipanga na Wakenya vile hizi nyumba wataweza kuzinunua.
Correct. Yes. Watachukunua. Correct.
Pia itatusaidia kupiga bei na huyo investor mwenye atajenga.
Kweli.
Hatajenga kwa ile bei anataka, atajenga kwa ile bei tumekubaliana, kwa sababu tutampatia mahali pa kujenga for free, alafu pia tutampatia ile offtake.
Hapana. Tumekubaliana naye. Shamba. Yes. Yes.
Hata asema wacha niongeze kiasi fulani kwa sababu sijui market itakaa namna gani.
Market. Kweli.
Market tunakubaliana na yeye mbele, tumekubaliana.
Yeah.
So itatusaidia katika hiyo mpango yote.
Tumekubaliana mbele. Karibu kabisa.
Hebu nieleze, ardhi nyingi, sehemu nyingi za Kenya, unaona hapa Kiambu Mahali ambapo kulikuwa na kahawa, mahali ambapo kulikuwa na chai, watu wanabadilisha, wanaanza kujenga nyumba. Unakuta watu Kitengela, unakuta watu Isinya, ndio wale wamefika karibu Kajiado, wanatafuta mahali ya kujenga nyumba 50 by 100.
Correct.
Itatusaidia vipi hii mpango kuzuia shamba ambayo tungetumia kuzalisha chakula isitumike katika hii mpango ya kuweka manyumba kila mahali?
Chakula. Itatusaidia sana, Your Excellency, kwa sababu sasa hizi 524 parcels ambazo tumejumuisha Kenya mzima, ni kumaanisha tunaweza, kama hapa Park Road tulikuwa na ekari 7. Mbeleni kulikuwa na watu 39 houses zilikuwa pale hivi 39. Wakati tumejenga 1370. Kwa hivyo ukichukua hiyo example, tuende mahali kama Nyeri ambapo wanakuza chakula huko, tupate ekari 7, tujenge kama hizo, watu wataacha kukatakata mashamba, wanakuja kwenye ile settlement pale wanakaa,
Mahali kuna stima, kuna maji,
kuna stima, choo, kuna sewage, kuna maji, kuna internet.
na pengine hospitali itakuwa hapo, shule itakuwa hapo.
Kwa mpango wetu, Your Excellency, tunasema shule na hospitali zitakuwa within 5 minutes walking distance ili to create livable hizo human settlements. So kwa hivyo hakuna haja sasa wewe kama ni mzazi kukatakata shamba ili ukatakatie watoto wako, wasaidie kununua nyumba hapa, wanaamka asubuhi wanaenda shamba wanalima, waache kukatakata shamba. Hiyo ndio itatusaidia sana. Na pia tutakuwa mpaka na vitu kama cemetery ambapo mahali mnazika watu, tuache kuzika watu kwenye mashamba pia.
So tutahakikisha kwamba tunabadilisha mahali ya kulima, tunalima chakula, ndio tuanze kupunguza gharama ya chakula kwa kuhakikisha kwamba hatutumii shamba ya kuzalisha chakula kujenga manyumba.
Yes. Right. Chakula, ujenzi, kweli.
Tumekubaliana hapo?
Tumekubaliana hapo.
Very good.
Yeah.
Anything else you want us to say?
Ile ya mwisho ni umuhimu wa housing na the value chain. Hapa waziri wangu amekueleza hicho kiti, na najua Your Excellency unaweza sema hicho kiti ni very comfortable.
Iko mbele sana hii kitu.
Ni very very comfortable.
Yes.
Kila kitu unaona hapa, mpaka ile ya kuhang jacket iko pale nyuma, umeficha kidogo. Tutakuingiza mpaka bedroom hapa hivi. Zote zimetengenezwa na watu wa jua kali. Tuko na chairman hao jamaa wa Ngong Road hapa hivi, ndio wametengeneza kila kitu, wamezitengeneza like in the last 48 hours, kwa sababu zingine tumeorder hivi karibuni. Ni kumaanisha ya kwamba Your Excellency, katika hizi kandarasi ambazo tutakuwa nazo, kuna vitu ambazo tutaondoa, tuseme lazima tujenge hapa Kenya. Kwa hivi sasa tumejumuisha 69 items ambazo tumesema hata tukipewa for free kutoka nje, tutasema wacha tujitengenezee hapa because there is another bigger agenda, na ni hii watu ya jua kali na kazi. Kwa hivyo, na hiyo ndio muhimu sana, kwa sababu ajira kwa Kenya tumekuwa na shida kubwa sana. Sasa hii ni mpango mmoja ambavyo tunaweza kupatiana kazi.
Huyu mtu wa jua kali. Bwana mkubwa unaitwa Mohia.
Mohia.
Bwana Muhia, katika hii mpango ya housing, wewe kama mtu wa jua kali, nyinyi ndio mnatengeneza madirisha, nyinyi ndio mnatengeneza milango, nyinyi ndio mnachoma ile mali yote ambayo inatumika pale, mnatengeneza hinges, mnatengeneza products zote ambazo zinatumika katika ujenzi. Hii program ya housing itasaidia vipi watu wa jua kali?
Kwanza ni kukushukuru sana Mtukufu Rais kwa vile tulianza ile pilot project na tukaona umuhimu ya hiyo project, ati tunaweza fanya kazi kubwa, sio lazima wale makandarasi wakubwa wafanye hizo kazi. Kitu ya kwanza tulifunzwa kufanya hizo kazi na hali ingine ya ujuu sana. So across the board watu wote wanaweza kuwa wameingia kutoka kwa level ingine mzuri sana, ambapo kila mtu anaweza kuwa na faida.
Unazungumzia quality of the product, una make sure that iko quality mzuri.
Quality of the product na measurement.
Na
Unajua sisi venye tunafanyanga kazi kienyeji kidogo.
ilikuwa kienyeji kidogo, sasa mmeweka laini.
Sasa ile group tuko naye na nataka kusaidia kwa hii group ingine tunataka kufanya kila mtu wa jua kali au yako sawa sawa. Ile mashida tulipata pale tusiwe na ingine hapo, ndio tuweze kuwezesha watu wetu wafanye kazi vizuri. Na hii nini? Hii kitu ingine na naweza kukushukuru sana ni maneno ya furniture.
So
Ngong Road unatujua, wewe najua ni mmoja.